Na mtazamaji wa Simamia TV, kumbuka leo ni mchezo wa dabi ya Kariakoo na wakutanisha miamba ya soka kutoka Tanzania, Yanga dhidi ya Simba. Hivyo ndivyo ambavyo hali inaonekana kwa sasa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki ni wengi kweli kweli, lakini wengi wao wakiwa ni mashabiki wa Yanga kama ambavyo naweza kujionea. Rangi zinazoonekana haswa na kuwaka ni rangi mbili tu, ambapo ni njano na kijani, hii ikimaanisha kuwa wananchi wana imani kubwa na timu yao kuelekea katika mchezo huu ambao utachezwa majira ya saa 11 saa za hapa nyumbani Tanzania, saa za Afrika Mashariki na Kati. Mchezo huu ni miongoni mwa mchezo ambao unaibua hisia za watu wengi. Nakumbuka mara ya mwisho kukutana kwa vilabu hivi, Simba aliweza kupoteza kwa idadi ya magoli 5-0 ama 5-1 kumradhi, katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni miongoni mwa michezo ambayo iliibua magoli mengi sana, ilimfukuzisha kocha Robertinho Oliveira Mr Objective akiweza kuachana na waajiri wake wa zamani Simba Sports Club. Lakini leo hii ni chini ya Abdelhak Benchikha, kocha ambaye pia mara ya mwisho kukutana na Yanga ilikuwa ni katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, akiweza kushinda ubingwa huo kwa tofauti tu ya goli la ugenini, ambapo Benjamin Mkapa aliweza kupata matokeo ya magoli 2-1, lakini pale Algeria aliweza kupoteza kwa goli 1, lakini ikamfanya aweze kupoteza ubingwa huo. Leo hii anakutana na Miguel Gamondi ambaye pia ni mwalimu ambaye pia ana rekodi nzuri tangu kujiunga na Yanga, akiwa amefanikiwa pia kuifikisha katika timu katika hatua ya robo fainali ya CAF Champions League. Lakini leo hii wanakutana katika hatua ya ligi kuu ya NBC ambapo Yanga anakutana dhidi ya Simba, mechi ambayo pia inakwenda kutoa taswira ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kama Yanga atashinda, ataendelea kujihakikishia zaidi kutetea taji lao ambalo walitoa msimu uliopita chini ya Profesa Nabi. Lakini mnyama kama pia atashinda, basi itaonesha matumaini ya yeye kurejesha matumaini ya yeye kuweza kutetea taji hilo ambalo amelikosa kwa msimu wa pili sasa, ukiwa unaelekea msimu wa tatu. Kwa hiyo unaweza kuona ni mchezo ambao hisia ni nyingi, hisia ni kubwa, lakini mashabiki wa Simba wakiwa wanaonekana ni wachache kweli kweli, huku wananchi wakiwa wana imani kubwa na timu yao ikiwa imetoka kupata ushindi wa magoli 3 dhidi ya Fountain Gate pale CCM Kirumba mkoani Mwanza, na akiweza kupata alama 3, huku mnyama akitoka kupata sare dhidi ya Ihefu katika mkoani Singida katika uwanja wa Liti, na anaingia katika mchezo huo pia akiwa alikuwa ameweka kambi ya siku kadhaa pale visiwani Zanzibar kujiandaa na dabi hiyo ambayo ni miongoni mwa mechi ambazo zinatumia muda mrefu sana kuweza kufuta kile ambacho kimeweza kutokea. Kumbuka mchezo huu unasubiriwa kwa hamu sana mno kweli kweli. Simamia TV tupo hapa kukujuza nje ya uwanja na ndani ya uwanja baada tu ya matokeo. Endelea kuwa nasi kwa kubonyeza alama ya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kwa haraka zaidi.